Munarudi. Munarudi, munarudi. Munarudi, mnarudi, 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 mnarudi. Munarudi sasa, mnarudi, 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 mnarudi. Uliyetuandalia keki, uliyetuandalia keki. Wanaigosa hoye! Mahafali hoye! Wazazi hoye! Muhitimu hoye! Mathias hoye! Na mimi niungane na mhubiri kuwapongeza wazazi. Petro Mahenge alimaarufu Awilo, mwimbaji wa nyimbo za Kisafwa. Umeimba nyimbo nyingi, umesifia Igosa, kumbe Igosa ndio nyumbani. Ndio maana Igosa unaisema vizuri katika nyimbo zako zote zile. Hongera sana. Nakushukuru sana. Lakini la pili, nimshukuru pia mkeo, nimshukuru pia mpenzi wako. Maiwane, hongera sana. Hongereni sana. Hongereni kwa malezi mazuri ya kumlea mtoto wenu, mtoto wetu, mtoto wa nchi hii, Mathias. Mathias, hongera sana. Kuanzia form 1 mpaka form 4 sio jambo dogo ndugu zangu. Ni jambo kubwa. Ni elimu kubwa. Lakini tunasema kwamba pamoja na mapambano yako bado endelea kupambana. Fika form 5, nenda form 6, baadaye Mungu kimpendeza nenda mpaka chuo. Kwa sababu mambo haya yanawezekana ndugu zangu. Na lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo tukutakie kila la heri. Lakini niseme elimu ni chemichemi ya ufahamu. Elimu ni chanzo cha uelewa. Elimu inakusaidia wewe kutambua fursa ulizonazo pale. Sio unapomaliza elimu Mathias, sio maana yako unatarajia ile kazi ya kuajiriwa. Sio maana ya tafsiri ya elimu. Elimu ni uwezo wa kupambanua mambo. Elimu ni uwezo wa kupambanua maisha. Mchungaji hapa anayo elimu, ndio maana anatuelezea mambo ya duniani, anayatengeneza na kutuashiria safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomsomesha mtoto tusitarajie apate ajira. Ajira ni chache, lakini kazi ni nyingi. Ndio anayetoa kazi ni Mungu. Kilimo cha msomi ni tofauti na kilimo cha ambaye sio msomi. Ufugaji wa msomi ni tofauti na ufugaji wa mtu ambaye hana elimu. Kwa hiyo ndio maana tunakusihi Mathias, unapoendelea kusoma na Mungu atakujalia kwenda form 5, wewe tengeneza mazingira kwamba abantu ngabasuge mbuzi shikaya, wewe utafuga mbuzi kitaalamu. Tuko pamoja? Kama watu wanalima kama kilimo hiki hapo, wewe kwa elimu yako utakuja kubadilisha mazingira haya, yatakuletea pesa. Tuko pamoja wazazi? Kwa hiyo wahimizeni watoto wasome, na nyie watoto mlioko mnaosoma, someni kwa bidii ili kusudi ile elimu iwakomboe kuwaletea fedha kwa kubadilisha mazingira mlionayo. Unaona maana ya elimu hapo? Kwa hiyo elimu inafungua wigo wa kutoka hapo ulipo kwenda mahali penginepo. Elimu inatujengea ujasiri ndugu zangu. Elimu inaondoa uoga. Elimu inakufanya ujiamini. Umenielewa hapo Mathias? Yaani wewe sasa hivi sawa, tofauti na yule aliyemaliza darasa la 7. Ndio maana watu wengi wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo Mathias, washukuru wazazi wako, mshukuru Mungu wako, mshukuru baba mchungaji kwamba wewe sasa umevuka hatua, na ndio maana sherehe kubwa sana wazazi wako wamekuandalia. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana Wanaigosa, nasema asanteni sana. Nimejifunza kitu, nimejifunza umoja wenu, nimejifunza ushirikiano wenu. Namaliza kwa kusema Wanaigosa hamna dogo. Leo Awilo alifikiri yeye ni mtu mdogo, Alifikiri hana watu. Alifikiri mchungaji na mama mchungaji na wazee wa kanisa hawawezi kufika nyumbani kwake. Lakini kwa tukio hili la upendo kwa mtoto wao, wachungaji wamefika na watu mbalimbali wamekuja. Si ndio hapo? Na ndugu zangu, katika maisha huwezi kujua wewe unapendwa namna gani na watu kama huna jambo lako. Kwenye jambo lako watu wanapofika unajua, ala, hata mimi na fulani yupo na fulani yupo. Tena watu wamekuja wamependeza, wamejigharamia, wamevaa nguo mpya, sendo mpya, mchuchumio mpya, kila kitu. Si unaona paka hapo? Kwa hiyo Awilo na mkeo mmetengeneza historia. Historia mpya kabisa, andika. Na kama kuna kitu chochote cha kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ni katika tukio hili.
Lishe, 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 lishe.
Bibi yake, bibi yake, bibi yake.